Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Leo nimekuja na tupate kuwa na maombi na wewe, kama vile nilikuambia kwamba kila mwezi tutakuwa na maombi hapa, na kwa hivyo ukae hapo na usitoke, ili tupate kuendelea katika maombi, na niko na imani Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Nimekuwa nikikujulisha maombi hii, leo tuko maombi, leo tuko maombi. Kwa hivyo ninajua kwamba nawe pia unakuwa tayari kwa sababu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba naitwa Apostle Muriithi, niliokoka, Yesu ni Bwana, ama vile watu wengine wananiita siku hizi, wananiita nabii wa Mungu. Na sisi wote by the way, kulingana na Biblia, Biblia inatuita sisi ni manabii, makuhani, wateule wa Kristo ambao walioteuliwa na Bwana. Kwa hivyo niko hapa Eastern Bypass, ukikuja kutoka Ruiru, kutoka kule kunaitwa Ruai, sema uwekewe Eastern Bypass, Ruiru Eastern Bypass, pale panaitwa Alpha. Na ukiwa hapo Alpha ama ukiwa Malilo unaona kanisa. Ukiinua macho tu utaiona kanisa, maana tuko hiyo uwanja mkubwa tu uko pale, na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Mara nyingi huwa sikuji peke yangu, huwa na ndugu mmoja ambaye anaitwa Nicholas. Yeye ndiye ndugu wa kamera ambaye ndiye anasukua hii vitu yote, na yeye pia ndiye hata sasa ndiye anakuandikia kama mambo yote unaonaga hapo. Yeye ndiye anakuaga anaandika, na nione ya kwamba hivyo anaandika hivyo ndivyo inavyostahili. Bwana umbariki sana. Na tuko pia na sister anaitwa Siro. Yeye ndiye anatuangaliaga mambo ya maji hapa kanisani, hapa kwa studio, na hata pia kitu kia kuweka kwa tumbo. Siro, Bwana akubariki sana Tilisa, na Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Na pamoja na kanisa lote la Safina Glory Church, na waomba sasa tupate kuingia kwa maombi, maana ni wakati mzuri tu wa sisi wote tuingie kwa maombi, tuombee nchi yetu. Nilisema leo saa 6 mpaka saa 7 tutakuwa katika maombi, na ningetaka tafadhali please uandae sasa hivi. Kama unaonea kwa TV is okay, maana ukienda pale kwa TV kama uko na data za kutosha utaenda YouTube, kisha baadaye utangugu Safina TV Kenya, na utaona kama unaona kwa TV ama kama ni kwa simu, kaa tu hapo kwanza tuombee nchi yetu. Tutakuwa na section kama 2 ama 3. Section ya kwanza tutaomba tuombee nchi yetu. Section ya pili tukumbuke maisha yetu, na section ya tatu tunaamini ya kwamba Mungu atazidi kutubariki pia. Nitakuambia vile tulifanyika, kwa maana nilikuambia uombee tarehe mwezi wa 4, mwezi wa 5, sorry. Nitakwambia vile tulivyofanya, nikiamini Mungu atakubariki sana. Ndio nimesema tuko na section 3 na Mungu najua atakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza kabisa ningetaka kukuambia ni vizuri kukaa katika Bwana. Watu wote ambaye ni watakatifu wa Mungu, watu wote ambaye Mungu anawaita kwa sababu ya kusudi yake, hawa watu Mungu huwa ako na haja sana na wao. Hebu angalia kama na uniambie kama uko kwa kundi ya watu kama hawa, na kama wewe ni mmoja wa kundi kama ya hii watu, wewe unebarikiwa sana katika Bwana. Hebu angalia kundi, kama uko kwa kundi ya watu kama hawa, I believe in the name of Jesus, wewe ni mubarikiwa sana. Na hii kundi iko katika Chronicles wa pili na sura yake ni ya 7 na mstari wa 14. Ni watu ambaye Mungu anaitaga wakati mambo yanekuwa magumu na mazito, na anawapatia kazi yake na ili waweze kusimama kwa sababu ya Bwana kanisa. Bible inasema katika wa Chronicles wa pili ndio mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Biblia ina no. Tuanza tuanjie 13. Na tupate ama tuanjie mstari wa 12. Bible inasema hivi: Bwana akamtokea Sulaimani usiku akamwambia, nimeyasikia ulivyoomba, na mahali hapa nimepasagua kuwa nyumba ya dhabihu. Kwa hivyo nyumba ya Mungu mara nyingi inakuwaga ni nyumba ya watu kuja kutoa dhabihu ama kutoa sadaka. Kwa hivyo kama hapa niko saa hii nikihubiri, Unaweza kujiunganisha na neema hii, ni kwa maana already ni nyumba ya Mungu. Bible inasema katika mstari wa 13. Ehe. Okay, mstari wa 13 inasema ya kwamba acha nisukue hii simu. Ehe, bana, Biblia inasema ya kwamba mstari wa 13, nikisifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru sige kula inji, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Koma, mstari wake wa 14. Kama sasa uko kwa kundi ya hii watu, najua tuko kwa maombi pamoja. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, oh my God, watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, koma, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kama wewe ni mmoja Mungu aliyesagua, Mungu mwenyewe akawaita watu wake. Bible inasema ya kwamba ikiwa watu ingawa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ingawa watu wangu wanasalia katika nchi, ingawa watu wangu wanasalia katika nchi ambaye wananijua na mimi nawajua, na nimewapea, sikiza, nimewapea kubarika kwangu. Bible inasema kama wataacha njia zao mbaya, waachane na makosa yao, wakuje kwangu, watafute uso wangu, mimi kutoka mbinguni nitawasikiliza na nitaokoa ile nchi wako ndani. Somebody say amina. Number 2, nivungaliza na kifungo kingine kimoja kabla tuingie katika maombi. Number 2 ni katika tu hiyo hiyo tu Chronicles wa pili 20, na kwa njia mstari wake ni wangapi? Takueleza saa hii. Kwa njia mstari wake ni wa 3. Huu ni Jehoshafatu wakati nchi yake ilipatwa na mabaya. Aliita tu watu wale ambaye wanaitanishwa na Mungu. Na Bible inasema hivi katika wa Chronicles wa pili sura yake ni ya 20 na kwa njia pale mstari wa 3. Wakati huo Jehoshafatu kulikuwa na shida, maana Wasami walikuwa wanekwisha tumana watapitia kwake. Kama vile nakuambia nchi yetu inahitaji maombi, maana kuna hatari inaonekana kule mbele. Acha nikusomee mstari wa pili, hata hiyo kifungo sitamaliza. Biblia inasema ya kwamba wakaja watu waliomwambia Yehoshafatu wakisema, wanakuja jamaa kubwa juu yako watokao Samu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika hiyo inji, wanakuja watu wa kutoka kule Samu. Mstari wa 3, usikie hiyo kitu ndio ilifanya mtu anaitwa Jehoshafatu aogope sana. Jehoshafatu aliogopa sana katika moyo wake. Aliambiwa kuna watu wanakuja, wanapitia kwake, jamii kubwa sana ikitokea Samu, ikipitia katika nchi yake, na ikipita hapo watakuja, watawapiga, watawanyang'anya vitu vyao, watapanywa hivi. Kwa hivyo Jehoshafatu akaogopa sana. Kama Apostle Muriithi vile niliogopa kwa yale mambo ambayo nioneshwa na Bwana. Lakini nilipoogopa kuna kitu nataka kuita, na ndio nikaita hii mkutano wa maombi leo. Hebu sikiza mstari wa 3. Yehoshafatu akaogopa, akauelekeza uso wake amutafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana hata kutoka miji yote ya Yuda Wakaja kumtafuta Bwana. Nchi yote, miji yote na nchi yote ya Yuda wakakuja pamoja ili wamtafute Bwana kwa sababu ya ubaya Josafatu aneuona ukikuja katika nchi yake. Kwa hivyo nami kama mtumishi wa Bwana Apostle Muriithi nineita hii maombi leo kutoka saa 6 mpaka pale saa 7 ili tupate kuomba. Na ningetaka kanisa tunapoenda kuomba, nataka tuombee nchi yetu, tukatae mabaya yote Setani anaweza kuwa anainua kwa sababu ya nchi yetu. Na niko na imani tukiomba hii maombi, Mungu ataponya nchi yetu, Mungu ataikomboa nchi yetu, Mungu atatembea katika nchi yetu. Na ndiyo sababu kuu ya kukuambia tukutane leo Friday, tupate kusimama katika maombi, tumuitie Bwana Mungu wa majeshi, naye huyo Mungu wetu, Mungu wa majeshi, ataonekana nchi yetu. Kumbuka Bible inasema Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa sababu ya nchi. Hiyo ni Yeremia 5 mstari wa kwanza. Naomba ndugu anaweza kuwawekea pale ili utasoma hiyo baadaye. Yeremia 5 na mstari wake ni wa kwanza. Bible inasema Mungu alitembea mabondeni, akatembea tebarare, akatembea milimani, akatembea kulioteremukia, kukitafutwa mtu ambaye atakayesimama ili wengine waokoke. Huenda ikawa ni wewe my friend, unesaguliwa na Bwana ili wengine waokoke kwa sababu yako. Yeremia 5 mstari wa kwanza. Hivyo ndivyo inavyosema ya kwamba kutafutwe mtu, kutafutwe mtu, si watu, mtu ambaye atakayesimama kwa sababu ya watu wangu. Najua wewe ndiye Mungu ananipea, tusimame na wewe kwa sababu ya nchi yetu. Leo tukiomba, nataka tukatae hii maroho inajiinua ya kumwaga damu katika nchini. Namba 2, tukatae hii maroho inajiinua nchini ya kuleta kila wakati kufinyilika kwa watu. Na niko na imani tukiomba hii maombi, Mungu atahurumia nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka uende mbele za Bwana kwa dakika kama 5, na niko na imani Mungu atakubariki sana. 5 6 pale, na niko na imani Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, tafuta mahali hapo. Kama ulikuwa kwa kitanda, toka kwa kitanda na kuomba please uketi tu chini. Kama ulikuwa vile vile maybe ulikuwa unekaa, simama, tutembea tembee na wewe. Naomba leo Mungu akusaidie. Tuombe maombi ya walk, inaitwa kutembea tembea katika mahali pale ulipo, tukiomba Bwana. Na utakaposikia ninasema in Jesus name, ujue nimemaliza sasa, ili tuingie kwa jambo lingine katika jina la Yesu Kristo. Mpendo, wacha niombe na tupate kuingia kwa maombi, ili hata wewe pia nikufungue tuingie maombi pamoja. Na wewe pia ninakuomba, funga macho tupate kuomba. Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele yako my Father. Ni kwa maana ni maandiko inasema unetusagua ili my Father, kwa sababu yako, kwa sababu yetu upate kuponya nchi yetu, kwa sababu ya nafsi zetu upate kuokoa wengine. Jehova Mungu wa mbinguni, kama vile unasema katika Yeremia, unatafuta mtu mwenyewe atakayesimama ili wengine waokoke. Tunasimama sisi wote Bwana, na watu hawa hapa mbele yangu zaidi ya 1000 Jehova, ambaye sasa hivi Mwokozi wanaingia katika simu zao. Tunataka kuomba my Father, tunakuomba Yesu ukapate kusikana pamoja na wao my Father, sikana pamoja na sisi, ingia ndani mwetu Mwokozi, tupatie neema ya kuomba na kukuita my Father, na tuko na imani utaonekana, utadhihirika katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima, kwa maana Mungu unatenda in Jesus name. Kwa hili saa lote tuomba Bwana uwe pamoja nasi in Jesus name. Kanisa, twende mbele za Bwana. Baba, nasema ni asante kwa sababu siku ya leo my Father unetulete hapa pamoja na wanakanisa wote Jehova, ili tupate kuombea nchi yetu. Naomba Mungu wa mbinguni ukalete uponyaji katika nchi yetu my Father. Tunavunja kila aina ya roho yote, oh my God, inasimama against kupigana na nchi yetu katika jina la Yesu. Tukiomba Roho Mtakatifu, tukiomba mkono wa Kristo ukapate kusimama, ukapate Kudhihirika, ukapate kuzuka katika jina la Yesu Kristo Bwana. Kumbuka unasema ya kwamba wale watu wako walioitwa kwa jina lako kama watajinyenyekeza na wapate kuomba, utaiponya inji ile wako ndani. My Father, twamuombea president, twamuombea viongozi wote, twaomba opposition ukapate Bwana wa majeshi kuonekana kwao Jehova. Sisi ndio unepea kazi na sisi tunesimama ili ukapate kutusikia katika jina la Yesu. Leo usiku, my Father, naomba malaika wa utakaso wakienda kupita injini wakakumbuke watu hawa waliosimama leo katika maombi, my Father, katika jina la Yesu. Urimakatarabushente Orierima katarabushatoria. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya rehema zako na mkono wako Yesu Kristo Mwokozi uliyesuka, my Father God, Mungu wa mbinguni. Tunakataa maafa, tunapinga kila aina yote ya vifo zinakuwa zikionekana katika injini, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga roho ya maandamano ambayo inajiinua kukuja kuinuka katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakomesa, my Father, ile roho inaweza inuka ili ipigane na nchi yetu. Tunaivunja, tunaikemea, tunailaani katika jina la Yesu, tukiomba Roho wa Bwana, tukiomba Roho Mtakatifu ukapate kuzuka, ukapate kuonekana, ukapate kutenda kazi. In the name of Jesus, you are worthy, my Father. Baba, nasema ni asante kwa sababu siku ya leo unaonekana katika injini. Tunavunja kila aina yote ya roho ya kifo, tunakemea roho ya kifo, tunailaani roho ya kifo, tunaiambia ina mamlaka roho ya kifo siku ya leo katika jina la Yesu. Tunatangaza siku ya leo Bwana, ukakomboe nchi yetu, ukakomboe jamii ya nchi ya Kenya, my Father. Unasema ya kwamba Mungu, taifa inajengwa kutoka kwa familia, taifa inajengwa kupitia kanisa, taifa inajengwa inasimama. Kwa hivyo my Father God, ninaweka familia yote ya Kenya mikononi mwako Jehova, nikiwafungua, nikiwaweka huru, nikiomba Roho wako Mtakatifu akapate kutembea, akapate kuonekana, akapate kudhihirika katika jina la Yesu. Uyirima katarabusha rekeseterema kataya rima koteria riba kuteria. My Father, my Father, my Father, tunasema ni asante siku ya leo kwa sababu ya kile unaenda kutendea nchi yetu, my Father God. Leo mkono wako, leo baraka yako, leo nguvu yako Jehova ikadhihirike nchini. In the name of Jesus, you are worthy, my Father. Kumekuwa na mahitaji mengi katika nchini, my Father, lakini ni nani atakayeondoa asipokuwa wewe, my Father? Irima katarabu shando riabakatiri rabakatoria rina makata rumakatorebozeteri maku riakatu arimakateli karabo shandaya rikaziko kaya rimakataria rikasoteri mamakoteri bosheteria rekwakataya rimakatariboshia rimakakaya rabakotariboketesia. My Father, my Father, my ariboketeria. In the name of Jesus, Lord, my Father, tunamung'oa setani, tunamkemea setani. Biblia inasema tumupinge, naye Bwana wa majeshi atatoroka. Tunamupinga roho ya kifo, tunapinga roho ya kifo, tunapinga roho ya kifo, tunapinga maafa Kenya, tunapinga kila aina yote ya mahitaji Kenya, tunapinga kila aina yote ya preprema. Wewe roho wa kutesa Kenya kwa mahitaji, tunakukemea, tunakupinga siku ya leo. Huna mamlaka, una nguvu, tunalaani kazi yako Shetani, tunakuamuru ukaondoe mkono wako katika nchini, in the name of Jesus. Ukaondoe mkono wako kwa kanisa la Bwana, in the name of Jesus. Kwa njia saa hii tunavunja kazi ya Shetani, tunalaani mpango wake wote katika jina la Yesu Kristo. Ile magonjwa Shetani anataka kuinua nchini, kanisa, hebu tuvunje hiyo roho ya magonjwa, hebu kemea hiyo roho ya magonjwa. Inasemekana kuna roho ya magonjwa Bwana alionesa Januari, na sasa inasemekana hiyo roho imefika kule Uganda, na kuomba kanisa ipinge, pinga ile roho ya magonjwa, kemea hiyo roho ya magonjwa, laani hiyo roho ya magonjwa, angusa hiyo Mfalme wa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho wa magonjwa, huna mamlaka, huna nguvu. Biblia inasema tukupinge nawe utapingika. Tunakupinga today na unapingika tomorrow in the name of Jesus. Hutaingia Kenya wewe roho wa magonjwa, hutaingia Kenya. Tunasikia unaendelea kuingaingia, madereva wetu wataingia Uganda, lakini watatoka huko na ugonjwa. Wewe pepo wa kuriba karabu ziteria, wewe pepo wa kutamba, hutatamba Kenya. Tunakukemea, tunakutoa area yote na mipaka yote ya Kenya today. Wewe Ebola, tunakukemea, tunakulaani, ondoka nchini. Hutakuwa na mamlaka ya kuingia katika nchini. Tunaweka kuta ya moto ya malaika wake Bwana mipakani ya Tanzania, mipakani ya Uganda, mipakani ya Somalia. Tunaweka mioto, tunaweka malaika wa moto na upanga wenye moto in the name of Father God, na nguvu za Bwana zisingirae na kusimama, zinaenda kuweka mipaka. Katika Biblia inasema katika kitabu kile kia Exodus ni 14 mstari ni wa 19, malaika wa Bwana akaweka mipaka, akaweka mipaka ya giza, akaweka mpaka na nuru katikati ya maadui, wakapatwa na giza, wakati wa Israeli wako na mwangaza. Nimekuja kutangaza siku ya leo, Jehova, hakutakuwepo na kipepo kia aina yote kitakayeitwa my Father magonjwa nchini, in the name of Jesus. Rikasatarabushia makatoria Urima katarabushetere mama kataya. Baba, watoto wa wamama watakufa bure. Baba, ninekataa kifo kya watoto wachanga. Baba, ninekataa kifo kya wanayuthi. Baba, ninekataa kifo kya wamama. Ninesikia nchini kunekuwa na roho kila siku mwanamke anauawa. Tunepinga hiyo roho ya kifo. Hebu kanisa, pinga hiyo roho ya kifo. Pinga, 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 pinga vifo vya wamama, ipinge. Kemea hiyo roho ya wamama. Hiyo roho inakuwa ikiinukia wamama. Wamama wanauawa ovyo ovyo na kujajulikana ni nini kinawaua. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Kama vile tunawaiomba Mungu akachukua control. Bwana, tunekataa, tunepinga hiyo roho, tunekataa hiyo roho ya kifo juu ya wamama katika jina la Yesu Kristo. Kifo cha mafamilia nchini tunakivuja, tunakikemea, tunakilaani in the name of Jesus. Asante Yesu my Father, ni kwa maana Biblia inasema ya kwamba watu wangu walioitwa kwa jina la Bwana wakinyenyekea na waombe chochote watakachokiomba, waombe wakipinge, kitatulia. My Father, Bible ilituambia kwamba wakiomba utasuiria magonjwa, wakiomba utasuiria tauni, wakiomba utasuiria janga ya njaa. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, tunaomba siku ya leo kama vile Jehoshafatu aliita kundi la kanisa wakasimama wakaomba, nasi tunasimama sasa, tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu. Tunaomba siku ya leo mkono wa uponyaji, mkono wa deliverance ukaonekane nchini. Hakutakuwa na tiagaza, hakutakuwa na magonjwa yasiyovaa, hakutakuwa na tauni. Tunaipinga siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. You are worthy my Father God. Jehova Mungu, nasema ni asante kwa sababu Yesu naenda kutenda na kufanya, my Father, in the name of Jesus. In Jesus name. Amen. In Jesus name. Amen, amen. Nataka tena tuende kwa ombi lingine kanisa. Ni kwa sababu hata huku pia kanisani wapendwa, naona tu anaendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, na ndio nimekuja leo ili tupate kuombea nchi yetu na kuiweka mbele za Bwana. Niko na imani zile vifo zinaendelea ya wamama inekoma. Juzi kulisikika ya kwamba ni kama kila siku kuna kufa mama. Nasema ni kama kila siku kuna mama anakufa. Jameni, jameni, tumekuja kukataa kila kifo inasimama kinyume na kuangamiza wamama, wamama ambaye na wamama, kumbuka wamama ni family, katika jina la Yesu Kristo. Pia tunekwisha kukataa hiyo ugonjwa inasemekana Ebola ilionekana kule kunaitwa Uganda, na Mungu hapa December 31st, Mungu alituambia tukatae aina ya ugonjwa ambaye ulionekana ukikuja. Kwa hivyo hiyo roho tunaipinga, tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Hebu angalia vile Mungu alisema Disemba hii, I mean Januari hii katika Bwana. Nadhani hivyo ndivyo Bwana alivyosema. Niko na imani unapata kutambua kwamba hiyo roho tutaikataa, tutaipinga ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, ningetaka tuingie kwa ombi lingine na ili tupate kuendelea katika Bwana in the name of Jesus. Siwezi nikasema ya kwamba watu hawana mambo ambayo wanahitaji Mungu awasidanie. Kwa hivyo na mimi pia ningetaka kusimama katika, hata nasikia joto hii ni msuli maombi. Acha nitoe hii kijacket tafadhali, kwa sababu ninasikia joto kwa sababu ya hii kazi tunafanya ya kuharibu kazi falme za Shetani. In Jesus name. Oh yes. Tuendelee sasa kanisa. Ehe, ningetaka kusema ya kwamba sijasahau ya kwamba vile vile kuna wapendwa ambayo wanahitaji. Oh, sorry. Na bila hii. Naendelea bila mic jameni. Pole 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 mpaka naambiwa na ndugu yangu hapa, angalia una kitu kinasema. Okay, sikiza. Ndio nikasema ya kwamba sisahau ya kwamba kuna watu katika Bwana ambaye wanahitaji Mungu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na ndio nikasema ya kwamba Church of God, ningetaka tuwe na ombi la pili. Ombi la pili ni la kujiombea. Ombi la pili ni la kujiweka mbele za Bwana, na ili upate kupata Mungu na wewe vile vile katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ningetaka mwezi mwingine wa sita tukikutana hapa, uwe ukiniambia Apostle, nilikuwa sina kazi, nilipata kazi. Biashara yangu ilikuwa chini, imekwisha kupanda. Basta nilikuwa na shida ya magonjwa, Mungu aliniponya. Maana pale mwisho kabisa nitawaombea juu ya magonjwa aina yote, na ili tupate kuiondoa. Nitakuombea spare part pale mwisho kabisa, na nitakataa kila aina yote ya problem ya kila mmoja yuko kwa hii maombi ama anafikiwa na wito huu wa maombi. I am tell you, niko na imani tukimalizia pale mwisho, kila pepo na kila roho haitakuwa na mamlaka ya kupigana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo my friend, I am tell you, niko na imani kuna mambo Mungu anaenda kukutendea. Na kabla niendelee, ningetaka kukuambia hivi, kama wewe ni mmoja tunaendelea katika maombi, hiyo namba iko hapo, unaweza kunitumia uniambie ya kwamba Apostle, niweke kwa group ya maombi ya taifa kila mwezi. Mimi nitasukua namba yako, ni kwa maana mwezi huu utaisha kabla sijaweka grupu ya maombi, maana sikosi watu karibu, sijui ni wengi, hata sijaona kwa muda wale watu ambao niko, lakini ni wengi sana ambaye tutakuwa tukiingia na wao, ili hata wakati kuna maombi kama haya na kukubusa mbele na kukukubusa mbele kabla tutakuwa kwa maombi tarehe fulani. Kwa hivyo mtazamaji, niko na imani utasukua hii namba yako, uniwekee message hapo kanisa, niwekee message hapo Church of God, uniambie ya kwamba tutakuwa kwa maombi na wewe kila wakati, na Mungu atakubariki sana. Wacha nikuambie hivi, nikuoneshe andiko moja tu ama maandiko mawili ambaye inasema ya kwamba tuombe na yeye Mungu atatujibu. Kwa hivyo nataka upeleke hali yako mbele za Bwana. Ile nitakumbuka nikiwa hapa, nitaikumbuka, nitaitaja. Na wewe pia mahali tu ambaye unakuwa ukiombea taifa, pia na wewe jipeleke mbele za Bwana. Kama ni shida ya karo ya shule, ni nyumba inakusumbua, ni kazi yako yote, mume, ni mtoto, ni wote, nataka uende mbele za Bwana. Na kuna kitu nakishikia hapa katika hii runinga leo, ambaye kuna mtu ambaye ni brother, uweza wake wa kiume unepungua. Nasikia Roho Bwana akiniambia nikuambie, Mungu atakulegezea hiyo neema tena kwa jina la Yesu Kristo katika familia yako. Hiyo ni pepo iliyokamata hiyo na inashindwa hiyo roho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na uniandikie ka message hapo uniambie ni wewe church, in the name of Jesus. Hebu angalia hapa. Nataka tuende katika kitabu cha Zaburi.
Kumbuka ni maombi yako nataka ukupeleka upate kujiombea. Zaburi 2 mstari wa 8 inasema hivi. Zaburi 2 mstari wa 8 inasema hivi: uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa urithi wako. Saburi say amina. Kwanza nikupatie kifungo kingine na ili uunganike na ili upate kufanya nini? Upate kuendelea kuomba. Kwa hivyo hii Zaburi inatuonyesha ya kwamba usipoomba, Biblia inasema uniombe na mimi nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Usipoomba, kuna mambo kama utajuliza Mungu, Mungu atakaa kama hakusikia. Lakini ukimjuliza, Mungu ataingilia katikati. By the way, hata Biblia inasema ya kwamba tumujulize mipango yetu na yeye pia itafanikiwa. Mtu aseme amina. Hebu angalia andiko lingine hapa, kanisa la mwisho. Na ni hapa katika kitabu cha Isaia. Isaia 55 verse 6. Isaia 55 verse 6. Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Ati mtafuteni Bwana maadamu naye atapatikana, muiteni maadamu yeye Bwana yuko karibu. Kwa hivyo nakutia moyo tu na ili upate kuingia kwa maombi. Tukiingia katika maombi ujiombee na mimi pia nijiombee. Nataka ukuletea neno lingine vile vile katika tu Isaia 41 verse 21. Bible inasema ya kwamba verse 21 inasema ya kwamba aya, sasa hapa tunaambiwa tulete. Haleluya. Unawahi soma maandiko, unawahi soma andiko kama hii? Hapa tunaambiwa tulete mahitaji yetu kwa Bwana, tumupelekee. Hebu sikiza vile Biblia inasema ya kwamba aya, leteni maneno yenyu asema Bwana. Leteni, aya, leteni maneno yenyu asema Bwana. Sikiza vile inaendelea kusema, toeni hoja zenyu zenye nguvu asema Bwana wa Yakobo. Ati toeni hizo hoja zenyu ambaye ni zenye nguvu, ambaye zinawashida nguvu, ambaye mnahisi ya kwamba ni zenye zinawaletea ugumu maishani. Anasema, nasema Bwana. Na ili Bwana afanye nini? Bwana aweze kufanya nini? Kukusaidia katika jina la Yesu. Naenda tu temporary nikukusomea nikikuachia. Nataka uangalie kifungo kingine ya mwisho. Naye Yesu pia anaambia mitume, mpaka sasa hamjaomba, ombeni neno kwa jina langu, na ili mupate kupata, na ili mupate kufurahia. Kwa hivyo kuna furaha inapatikana wakati Mungu anajibu maombi yako. Nataka tuangalie katika John 16 na mstari wake ni wa 24. Oh my God. John 16 mstari wa 24. Biblia inasema ya kwamba hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, koma. Ati mpaka saa hii hamujaomba jambo lolote kwa jina langu, na ikawekwa koma. Kwa hivyo ni swali. Biblia inaendelea kusema ya kwamba ombeni nanyi mtapata, koma, furaha yenyu iwe timilifu. Kwa hivyo kuna furaha iwezi kupatikana mpaka kupatikane mtu atakayeomba. Leteni hoja zenyu zenye nguvu, anasema Bwana. Aya, mpaka sasa hamkuomba neno kwa jina. Kwa hivyo Mungu anatuhimiza tumuombe, tumupatie yale mambo inatusumbua, na ili na yeye pia awe Mungu kwayo. Nataka kanisa uende mbele za Bwana. Najua sasa unapata kuitiika moyo na kujua kwamba unahitajika uombe. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako my Father, tukisema ni asante Holy Spirit, ni kwa sababu unatuambia tulete hoja zetu zenye nguvu kwako my Father, na wewe Mungu utatusikia. Na tena Yesu akatuambia hata sasa tujaomba neno kwa jina lake, na ili tupate tuombe, na ili tupate kutimiziwa, na ili furaha yetu iwe timilifu. My Father, Najua wapendwa hawa, tukisimama mbele yako saa hii, tuko na mambo ya kukaro ya zule, tuko na mambo kama ya kulipa manyumba, tuko na mambo ya kutafuta kazi, tuko na magonjwa my Father, tuko na maombi ya watoto. Mungu, tunajileta mbele zako leo ili my Father Lord King of Glory, yale inetusinda utatupepee mzigo. Biblia inasema katika Mathayo 11 na mstari wake ni wa 28 ya kwamba tukuje kwako sisi ambaye tunebeba mizigo mizito na wewe utatupumzisha. Leo tunakuja kwako my Father ili ukapate kutupumzisha mahitaji yetu my Father God. Tukiwa katika maombi ya inji tunajiombea na sisi my Father, maana inji haiwezi kawa inji kama ile inji haina watu. Na ndio my Father Lord King of Glory, naombea huyu mama ako hapa, ukatembee kwa watoto wake. Namuombea huyu mama ako hapa, ukaonekane kwa boma yake. Namuombea huyu mama ako hapa, ukaonekane kwa lile analolifanya. My Father, my Father, my Father, naombea huyu mzee anayetaabika kwa kazi, namuombea huyu brother anayeteseka kwa biashara, na waombea Roho Mtakatifu akawasaidie na akasimame katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, Baba yetu, leo ikiwa ni wakati wa maombi, tunakumbuka wale wote wagonjwa, wale wagonjwa wa kansa, wale wako na ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa ukimwi, magonjwa yasiyopona, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa presa. Tunavuja hiyo roho, tunaikemea maishana in the name of Jesus. Aliye stage 4 cancer, tunavuja hiyo roho maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Aliye na cancer stage 3, tunavuja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Aliye na cancer stage 2, tunavuja vuja hiyo ufalme wa Shetani, tunakatakata kila kazi ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Aliyo katika stage 1 ya cancer, my Father, tunaharibu hiyo misingi ya Shetani, tunakemea ibilisi na mapepo yake, tunawavuja vuja, tunawarahani, tunawaraboshete, tunarierinakaya, tunarimakakato tiaramakeketi naye riakakote lina rieko sakutari rikesitari neshia rikoketo kandia ko katayabiki tua makakote resia rinama koteri nai rioko teshete mayaramakokaria rikozetere makataria rekozetoria rinaya roma katarababo shantoria. Tunavuja vuja Jehova kila aina yote ya tatizo Shetani anainua kwa watu wa Mungu, tunalivuja vuja lilo litatizo katika jina la Yesu. Tunawawekea ukuta wa Roho wa Bwana, nikiomba baraka ya Kristo ikasimame, ikatembee, ikaonekane kwa wapendwa hawa my Father, in the name of Jesus. Asante Yesu Bwana kwa sababu ya kile unakitenda, unaenda ukifanya my Father. Wapendwa hawa Jehova wanekuomba Mungu, niko na imani siku ya leo utatusikia, utatusikia. Unasema ya kwamba tupande mlimani kwa sala na kwa maombi, ili tukapate kuomba na ili ukapate kutusaidia na kutukomboa. My Father, niko na imani, mkono wa baraka, mkono wa uzidi, naomba ukaonekane, ukatembee katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu aliye na kabane today na hiyo company inakuwa ikimtesa siku ya leo, my Father, naomba ufufuo wa hiyo company katika jina la Yesu. Hiyo roho imesimama against my Father, tunaivuja, tunaikemea in the name of Jesus. Tukiwa kwa hiyo maombi kanisa, mahali popote mnaponisikia, tuko karibu saa 7 sasa. Nataka tupate kukumbuka election ya 2027. Nilioneshwa, Bwana akanionyesha ati kutakuwa na vita baya, kutakuwa na roho baya, na kuomba ukiomba ukatae vita Katika election na ukatae mpaka baada ya wakati wa election, baada ya kura kuhesabiwa, ukatae tena masafuko. Kanisa, enda mbele za Bwana dakika 2. Baba, tunevuja vuja, tunekemea lile roho linaweza kuwa linenipanga kumwaga damu 2027 baada ya kura kuwa inepingwa, tunekemea hiyo roho, tunaiweka chini ya nyayo zetu today in the name of Jesus. Asante Yesu Bwana, asante Mtakatifu, kwa sababu watenda waenda kuonekana na kudhihirika na kusuka na kutenda kazi. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu Jehova, kwa maana Mungu unatenda na unionekana in the name of Jesus. Na ni katika jina la Yesu twaomba tukiamini, sema amen. Nataka tuingie kwa jambo la mwisho, kwa maana sasa ni kwenda tunaenda kutoka in the name of Jesus. Sijasikia maombi ingine kama hii yenye presence hivi na neema kanisa, na nazidi pia kukuombea neema ya maombi katika jina la Yesu ndani yako kwa jina la Bwana. Nazidi kukuombea hata baada ya hii maombi na kuombea neema isuke juu yako in the name of Jesus. Naomba kijana yangu ya studio iweke mstari inaitwa Zakaria 12 na mstari wake ni wa 10. Nataka nikuache na hiyo mstari, na ili huo mstari wa Zakaria 12 na mstari wa 10, hiyo neema isuke juu yako. Wengine wananiulizaga, Apostle, ningetaka kuwa na neema ya maombi, lakini wacha nikuonese ambaye Bible inasema ati Mungu atatupatia neema ya kufunga na kuomba. Wacha Mungu akupee katika jina la Yesu Kristo ile neema na kuombea. Huyo mstari unauona saa hii, ukautafakari usiku mchana, ukapate neema. Pokea hiyo neema iko kwa hiyo mstari in the name of Jesus. Neema ya maombi, neema ya maombolezo, maombi kwa sababu ya Bwana. Pokea hiyo neema ya maombi na maombi yenye iliyojawa na maombolezo, lakini si maombolezo ya kukufiwa, maombolezo ya kumuomba Mungu, kama vile Nehemia na Yeremia walipewa machozi mengi, walilia mchana na usiku. Pokea neema hiyo, ni kwa maana wana wa Mungu walipewa neema in the name of Jesus. Kwa ombi la mwisho, ningetaka kukumbusha wapendwa, niwaambia kwamba kama vile niliwaambia mwezi wa 3 tuombee mwezi wa 4, mwezi wa 5, kwa sababu ya fundraising ambayo tulikuwa tufanye. Tulifanya mwezi huu tarehe 10, na leo tuko mwezi wa 5 kweli. Kwa hivyo tulifanya mwezi huu, kwa hivyo na tukamaliza. Lakini ukweli ni kwamba kuna kile Mungu alitubariki nacho na kuna kile ambaye tunahitaji ili tuweze kuandikiwa ile inaitwa agreement. Bwana asifiwe. Niko na imani Mungu atakubariki sana ukiwa mmoja wa kusaidia kukamilisha hii kazi kanisa. Na niko na imani ya kwamba kama Mungu atakugusa mahali popote uliopo, Mungu atakusaidia sana. Tuko na imani hii title itakuwa ni ya kanisa. Na ndio nikakuomba nikakwambia tuendelee kuomba. Hata mimi pia kama vile tunaomba, hata mimi pia niko na hiyo ombi ya kwamba Mungu asaidie, atusaidie tupate kuwa na mahali kwake hapa. Bible inasema fedha na dhahabu ni mali yake. Na kwa hivyo niko na imani atatupatia hii uwanja kwa mikono yetu, na ili uwanja kuu ukawe ni mahali petu pa ibada katika jina la Yesu Kristo. Nilisikia ndani ya moyo wangu hii title deed itakuja kwa mikono yetu bila shaka, in the name of Jesus. Kwa hivyo nawe nataka kukuambia pia mahali tumesalia tujamaliza, nataka kukutuma kwa maombi. Lakini kabla nikutume kwa maombi, ili nimalize na hii jambo, kisha baadaye tuingie sasa kwa maombi ya kufunga mkutano, ningetaka kukupatia andiko. Kabla nikupatia andiko, nilikuambia hiyo namba iko hapo. Unaweza kutuma ka message uniambie niweke kwa WhatsApp, kwa grupu ya WhatsApp ya maombi ya taifa, na nitashukuru sana, na niko na imani ya kwamba hiyo itakuwa inakuwa tayari. Kipindi kingine sitawaita kwa simu, sitawaita kwa message, nitawaita na njia ya hiyo message Ya WhatsApp ya kila mmoja aliyekuwa mmoja wetu wa maombi in Jesus name. Nataka tuende katika kitabu kimoja, kisha baadaye nipate niwapatie mzigo wa kusimama na mimi, na kisha baadaye tusimame na kazi ya Bwana, na ili Mungu apate kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Nataka tuangalie katika kitabu kile kinaitwa kia Luka sura yake ni ya 7 na kwa njia ni mstari wa 2. Hapa pana akida moja alisaidia kujengwa kwa kanisa. Naye wakati alipopatwa na shida, Bible inasema, oh my God, Bible inasema wale watu waliona kile walitetewa, wao ndio waliteta mbele ya Mungu, na walipoteta mbele ya Mungu, Mungu akatenda muujiza kwao. Kwa hivyo ningetaka tuwe na hii maombi na Mungu najua atakubariki sana. Nataka tuangalie katika kitabu kile kia Luka sura yake ni ya ngapi? Ni ya 7 na mstari wa 2. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa awezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Oh my God, ni mtumwa kweli katika nyumba ya akida ama ya mkubwa mmoja, lakini mtumwa huyu ama mfanyakazi wa nyumba huyu, mdosi wake alimpenda sana. Mstari wa 3, aliposikia habari za Yesu alituma wazee Wayahudi kwake, akawaomba aje, akaomba aje, akaomba aje amponyee mtumwa wake. Sorry, akaomba anze amponyee mtumwa wake. Mstari wa 4, nao walipofika kwa Yesu walimusii wale wazee walimusii sana wakisema, astahili kuyu atendewe neno hili, koma. Mstari wa 5, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Niko hapa Church of God. Akida kuyu hakuwa mwana kanisa, lakini alikuwa akida anayesaidia kanisa la Mungu kujengwa. Akida kuyu hakuwa mwenyewe mshirika wa kanisa la Jerusalem kwa Yahudi. Yeye alikuwa ndugu ambaye kazi yake yeye anepewa mzigo wa kufanya kazi kwa Mungu. Lakini Bible inasema ya kwamba wazee wa Jerusalem walipofika kwa Yesu walimwambia maneno haya. Wazee walipofika kwa Yesu walimwambia maneno haya. Nao walipofika kwa Yesu walimusii sana wakisema, astahili huyu atendewe neno hili. Mstari wa 5, maana analipenda taifa lake letu, naye anatujengea sinagogi. Anekuta tukiwa tunashindwa kumalizia kanisa, lakini alitusaidia tukakamiliza. Lakini leo Bwana anaomba aponyewe mtumwa wake nyumbani. Bible inasema wale wazee wa Kiyahudi walipomsihi Yesu atendewe neno hilo, ukiteremuka na huku chini kwa sababu ya masaa, utakuta kwamba Yesu alituma neno kwa yule mzee nyumbani mwake. Hata hakuenda mwenyewe kwa miguu, alituma neno. Akasema na neno, imani iliyo na ule mama, imani iliyo na ule mzee iponye yule mtoto. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika kanisa. Sababu amina. Kwa hivyo niko na imani na wewe pia, ukiwa mmoja msapotaji wa kazi ya Bwana, kuna mambo itatendeka isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Nimemaliza kweli? Oh, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niko na imani Church of God, kuna kitu Mungu ataendelea kukifanya kwetu sisi kama tutasimama na kwa Mungu. Mambo mawili nawaiona ikitendeka katika maisha ya watu. Kuna mfalme mmoja pia naye alikuja akarekebisha nyumba ya Mungu yote Jerusalem. Bible inasema wakati alipopatwa na ugonjwa alilia akageuka upande wa ukuta, Mungu akamkumbuka akamrudishia miaka 15. Sijui ni kwa nini tukijenga nyumba ya Mungu magonjwa ndio inaondokaga. Ningetaka ushike hii Church of God.
Kuna problem, kuna foundation zingine katika maisha ya mtu zinakuwaga zikipigana na yeye. Lakini wakati tunajenga madhabahu ya Bwana na tunayapanda katika kusudi ya Bwana, hiyo kitu kinakujaga kinaondoka automatic. Kwa hivyo ni vizuri sana tupate kuombea jambo hili liwe kamili. By the way, niko na imani uwanja huu wa kanisa tunaenda kupokea kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo nataka pia kama vile tulivyoomba wakati ule mwingine, kile kinesalia abia Mungu akipeane, na yule Mungu anetuma kwa sababu ya hiyo kazi amuharakishe. Kwa maana naamini ya kwamba kuna mtu Mungu atatuma mmoja aseme na apostle, nipatie account niweke kile kinesalia kwa sababu ya Bwana. Hivyo ndivyo Mungu aliniambia that verse. Aliniambia kuna mtu ananinunulia na anemuweka tayari kwa sababu ya yangu, kwa sababu ya huduma. I believe in the name of Jesus. Twende mbele za Bwana kanisa. Baba, tunakuja mbele zako my Father, kwa sababu ya kusimama, kwa sababu ya haya madhabahu, nikiamini Mtakatifu Mungu wa Israeli, kuna neema, kuna upako, kuna nguvu zinaenda kusuka kuonekana katika hii madhabahu my Father, nikiamini ya kwamba kile kinesalia siku ya leo utakipeana my Father, in the name of Jesus. Bwana ukatembee, Bwana ukaonekane, Bwana ukasuke, Bwana ukadhihirike, Bwana ukafanyie watu wako in the name of Jesus. Niko na imani my God, mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa kufungua kazi yako unaenda kusimama my Father. Ulisema ya kwamba wewe ni Mungu kwa kazi yako Bwana, na hakuna kitu Jehova hautakosa kukitenda kwetu sisi tukiomba my Father. Tunakuomba kumalizika kwa hii nyumba yako my Father, na kujengwa upya kama vile Jehova Mungu uneamuru ikajengwe. Asante Yesu, asante Bwana kwa sababu ya wapendwa hawa. Naomba ukawabariki, naomba ukawatendee, kwa maana Kristo unaenda kuonekana kwao my Father. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana Yesu unatenda na unionekana in Jesus name. Amen, amen, amen. Mtazamaji, nataka kumalizia pale, lakini kabla nimalize, oh my God, unaweza uketi chini ukiwa hapo nyumbani, keti chini kwanza. Kabla nimalize Church of God, ningetaka kusema hivi, tuendelee kuombea nchi yetu sana. Nyinyi ndio napea hii siri, by the way, nyinyi ndio ninepea hii siri na hii na mtu mwingine. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya sana, ni kwa sababu yale mambo inafanywa Kenya, Mungu anakasirika, na especially ile damu inamwagika Kenya, ile damu inamwagika Kenya. Mungu aliniambia hivi, tuombe na tuiombee nchi yetu, tuifunike kwa mkono wa Mungu. Ni kwa sababu damu hii inaweza kuleta shida katika nchi yetu ya Kenya kwa njia ya kuletewa mabaya ambaye tutashindwa kujua inetoka wapi. Kanisa tusimame kwa sababu ya jambo hili. Tena kanisa, hebu sikiza, na wapea siri tu. Yule president ambaye anakuja katika, sikiza, katika, nataka usike mzuri, katika 2024, 2024, 2027 ni president ambaye Mungu already anemchagua akamweka. Sitawaambia ni nani sahi, lakini vile masiku itakapokuwa ikiendelea nitakuja niwaambie ni nani, na ili vile vile tupate kumuombea. Kwa maana sisi kama wana maombi, najua vile tutakavyoomba tukubaliane na Mungu kwa sababu ya ile mpango itakuwa mzuri katika jina la Yesu Kristo. Number 3, nikakwambia hivi kanisa, Mungu akarudi akasema ya kwamba tukiomba tukatae ile magonjwa ambayo inasemekana iko Uganda, haitafika Uganda, haitafika Kenya, sorry, itakomea kule Uganda. Kwa hivyo kanisa, ni Bwana kaniambia nikuje nikuambie tukatae, tupinge hiyo roho ya magonjwa. By the way, ni spirit, ni spirit inatembea, spirit. Na yule anaweza kupinga ile spirit ni Kristo Yesu. Atume malaika wake wapinge mipakani isipite kila mahali. Kwa hivyo niko na imani Church of God, ukiomba maombi yako, hata kama tunaomba saa hizi, ukiomba maombi yako, kataa hiyo roho ya magonjwa nchini. Na niko na imani ya kwamba Mungu Hatakubalia ile magonjwa yaweze kupita katika nchi, katika jina la Yesu Kristo. Maombi ni nguvu, maombi ni kifunguo, na maombi ni kama uweza wa Mungu ulio katika mkono wake, kwa sababu wakati tunapoita Mungu, Mungu anasuka na uwezo wake. Unakuta kwamba mahali kulikuwa hakuna tumaini, tumaini inapatikana. Kwa hivyo kanisa, Mungu akubariki sana. Na nikifunga niseme hivi, hiyo namba iko hapo, nitumie message na ili uniambie uko tayari kuwa kwa kikundi yetu ya maombi ya taifa kwa WhatsApp, na ili tufungue WhatsApp inaitwa group, na ili tuwe tunajulizana, kuna maombi, wakati wa maombi tunajulizana kwa maombi, na ili nisiwe ninakutumia message. Niko na imani mtazamaji utaniandikia pale na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na wewe Kamau, Mungu wako na mpango na wewe, milango yako inafunguka, na hiyo roho ilikuwa inasimama ya kunyang'anya hiyo broti, hautanyang'anyika. The name of Jesus. Pokea neema ya hiyo broti, kwa maana hiyo broti ni yako, na hakuna roho, hakuna pepo itasimama kinyume yako in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu unetenda na unionekana in Jesus name. Wacha tupate kuomba tufunge kipindi. Jehova Mungu, na waombea wote. Naomba kanisa, kabla niingie maombi, hebu nyosa mkono wako mahali uko, hata kama ni kwa simu, nyosa kwa simu hivi, nyosa mikono yako kwa simu hivi. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nalete hawa watazamaji wangu saa hii. Jambo la kwanza, nipinge roho ya magonjwa na nikatae magonjwa yote shetani anainua kinyume yao in the name of Jesus. Number 2, nilaani kila kasi yote ya shetani na nivujavuje kila aina yote ya utawala kinyume na maisha yao in the name of Jesus. Number 4, nitangaze kutoka saa hii my Redeemer, kwa njia leo my Father, yule asiyo na kazi akapate kazi, na anayeteswa na magonjwa yale magonjwa yakakome in the name of Jesus. Na yule my Father God amepungukiwa kwa kutafuta kazi na biashara vile vile imeanguka, natangaza ukaonese mkono wako Bwana. Tunaomba na wewe Mungu na kuomba ukaonekane maishani mwetu, na wakava kwa damu ya Yesu, na fujafuja kila aina yote ya maroho ya kuwapinga na kila ndoto zisizofaa na siotoa juu ya mbingu yao my Father. Na inawaombea in the name of Jesus, kusiwe na aina yote ya ukavu ndani ya maisha yao, na inawaombea neema ya kibali na baraka ikashuke kutoka sasa. Asante Mungu wa mbingu, kwa maana unetenda na unionekana. Pokea sifa heshima, kwa maana watoza. Kwa jina la Yesu na kuomba Mungu nikiweza kuamini, amen.